13 tutasoma Exodus. Njia ingine. Msomaji, njia ingine.
Tasoma kwa imani Kutoka 13 mstari wa 17. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao.
Yaani wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa, Bwana akatuma Musa aende awaondoe sehemu ile. Maandiko yananiambia kwamba ilikuwa saa ile Mungu aliona ni vyema awaondoe waende. Anaondoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, anawaondoa katika maisha ya kuhangaika, anawaondoa katika maisha ya mateso. Maandiko yananiambia kwamba wakati Bwana aliona ni vyema sasa awaondoe.
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu, maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wana wa Israeli wanamaliza miaka 40 na hii safari haingechukua hata miaka, ni safari ingechukua siku 40 wao wamefika. Lakini nabii akasema hawa nikiwachilia waende tu, wanaweza enda, wakikutana na vita watarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Wakristo, ile shida tuko nayo, mtu anataka aombewe saa hii na apokee muujiza saa hii. Instant miracle ndio tunahitaji. Mpaka inabidi wachungaji wamekuwa ni wakora, wanatengeneza miujiza. Ili mwingine wewe ukiona kwa TV unaona ni miujiza, ni kumbe ni miujiza ya kutengenezwa. Instant. Niliona mwingine sijui amefuruta mdomo iko hapa hivi, anasema niliongea sijui kwa mtumishi wa Mungu, lakini sasa ni kumbe ni kufuruta, na anaambiwa ati Mungu si atusaidie. Ati mwingine mrefu Kenya mzima, Goliath ya Kenya, anaambiwa wewe ukuje tu kwa kanisa, tukianza kuomba uanguke chini. Akapewa elfu ngapi? Alipewa elfu ngapi? 8,000. Na tena akatoka hapo akasema nilienda huko nikapewa 8,000. Mwingine nilimuona kabisa amechukua viraka sijui maleso nini akafungia kwa tumbo kabisa, na anavaa nguo kama ya mchana, anasema ni tumbo tu imekuwa sijui ni makrosi ama ni nini, na mtu anachukua fimbo anaweka kwa tumbo ya mama hivi, anaomba, nikaona zinaanza kuenda kando hivyo, najua si kwa sababu ni manguo umeweka. Saa ile tunaomba na wewe ukifanya hivi zinaanza kwenda, tunasema kwani hiyo tumbo inakimbia inataka kuenda pande nyingine, kumbe si tumbo, ni vitu amefunga. Na nyinyi mnataka instant miracle. Bwana anajua kuna mtu hapa unaweza kuwa unaomba upewe.